Dennis Kane ameshuka chini. Kibwana Shomari ameshuka chini. Umenielewa?
Ndio.
Dennis Kane ili game ili pambano amepoteza.
Ndio.
Umenielewa? Kile kitambaa kijarushwa kwa makusudi, kimerushwa kwa
Sawa sawa.
Okay, second round of the ring.
sababu ya kumuokoa Dennis Kane.
Alikuwa ashakubali.
Alishakubali mapema.
Second round of the ring. We're going to round number one.
Mapema tu. Karushiwa panchi tatu tu zamani.
Eh.
Kashuka chini.
Round ya kwanza.
Zaidi ya kukumbatia Dennis Kane umemwona wapi?
Hamna.
Umenielewa?
Eh.
Kwa Dennis Kane mimi nawaambia amepigwa ile pambano.
Eh.
Kapendelewa kupewa sare.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Kwa sababu labda mtoto wa Dar es Salaam.
Ndio.
Lakini kiuhalisia mtoto wa Morogoro, Kibwana Shomari kampasua.
Kampasua.
Kampasua mapema.
Sawa.
Yes.
Sawa, tuachane na leo walivyopambana kwenye ulingo hapa. Turudi uwanjani wakati mpira wa miguu. Unaonaje Yanga msimu ujao? Wewe kama shabiki.
Yanga bingwa.
Mapema yote hii?
Yanga bingwa.
Mtani anasajili kule lakini.
Hajawahi sajili Simba nawaambieni.
Hajawahi sajili vipi wakati?
Hajawahi sajili. Sasa hivi Simba kawa fisi wa Bongo.
Fisi wa Bongo?
Simba kawa fisi wa Bongo.
Kivipi, unamaanisha nini fisi?
Nasubiri wenzia wote amemaliza usajili. Yeah, ameenda kuokota nini wanaita mzoga.
Mizoga. Kwa hiyo wachezaji aliokota sijui kina Deruki, sijui kina Kante, wote ni mizoga.
Hakuna mchezaji aliyetoa pesa pale.
Acha bana.
Hakuna mchezaji aliyetoa pesa.
Kwa hiyo ni kwa mkopo.
Nasubiria kwamba wenzie wameona nafasi zimejaa.
Ndio.
Wala hawana nafasi kwenye klabu yao.
Ndio.
Akasema wewe chukua na wewe watumie. Umeelewa?
Ndio.
Hakuna mchezaji wa kiwango pale.
Ndio.
Ndio maana naambieni Simba kawa fisi wa Bongo.
Amesajili mizoga.
Kasajili kala mizoga. Umeelewa? Msimu ujao mimi nawaambieni kwenye ligi kuu timu isipopata alama tatu kwa Simba kalogo.
Yaani kwamba Simba umeiona ni dhaifu, kwamba timu isiposhindwa kuifunga Simba itakuwa imepata ina udhaifu wenyewe.
Kwa msimu huu 2024 25 24 25 tulikuwa tunamuona Ken Gold ni dhaifu.
Ndio.
Uji. Umeelewa? Unga unga mwana.
Unga unga.
Ujao 25 26. Unga unga mwana ipo kwa Simba. Mimi naambieni kama Uchebe.
Bwana Uchebe. Simba ndo kibonde msimu ujao.
Yaani kila mtu akiingia kwenye mchezo ajua pointi tatu za kwanza za Simba.
Ndio.
Yaani kama amefungwa na Yanga, amefungwa na Azam na Singida, amefungwa na Coastal na nani, akipangiwa na Simba shangilia. Yaani ukiona tarehe imepangwa na Simba, shangilia kwamba alama tatu.
Alama tatu za bure.
Alama tatu. Simba msimu ujao akipata alama tatu kaloga. Simba msimu ujao kapata alama tatu kaloga. Sio uwezo wake.
Kumbuka kuna bilioni 87 kaziweka tajiri mpaka leo.
Sikiliza bwana, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Sawa Uchebe.
Unajua jaji ni wewe.
Ndio.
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 Hakimu wewe.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Mshtaki wa kesi ni wewe.
Ndio.
Hiyo kesi nani atambeba?
Wewe mwenyewe.
Umenielewa?
Ndio.
Uhalisia kwamba moja kwa moja jamaa anaendesha kwa sababu wao walishaambiwa waende wazimu, mambo ngumu.
Mambo mbombo.
Umenielewa? Bendera fuata upepo.
Ndio.
Hawa jamaa propaganda yote wanaopewa wanapita nayo. Ila sisi wana Yanga tunajitambua.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Yaani niwaambie hakuna klabu ambayo inashindwa kujitambua hapa Tanzania kama Simba. Mimi nasema kweli.
Ndio Uchebe Yanga.
Umesikia?
Ndio Uchebe.
Nani Ken Gold kashuka daraja.
Ken Gold.
Ken Gold akishuka Ila ameshuka anajitambua na msimamo.
kashuka daraja. Ndio.
Yaani hata wanachama wake na mashabiki wake wanaweza kukuelezea sababu gani zilizofanya Ken Gold akashuka daraja. Lakini ukiwaambia mashabiki wa Simba, umenielewa?
Ndio.
Hizo milioni 87.
Milioni 87.
Tumiaje hawana majibu.
Ndio.
Wanabaki wanamuunga mkono.
Kwa hiyo Uchebe unamaanisha mashabiki wa Simba hawana msimamo.
Sio msimamo tu, ni hawajitambui.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Unajua siku zote wanasema kwamba usione chaelea kimefanyaje?
Kimeundwa. Ndio.
Kama wewe hujajua kupambania mafanikio, huwezi ukatambua namna ya kulinda fedha.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Mali bila daftari huisha bila nini?
Bila habari.
Bila habari.
Bila habari.
Sasa hawa ndugu zetu waulize.
Ndio. Ndio.
Wewe unasema bilioni 87 umezitumia.
Ndio.
Na Simba haikupi faida.
Ndio.
Mwaka wangapi bado unaipambania Simba?
Uiachi tu.
Hii ni timu ya nani?
Ndio.
Ipo chini ya nani?
Ndio.
Kwa nini usiruhusu watu wengine wakaja kufanya hii kazi?
Kama haikupi faida. Sawa.
Umenielewa?
Ndio Uchebe.
Leo nikisema wanasema Uchebe anadharau.
Ndio.
Na akosea au labda anatukana.
Ndio.
Unajua hata mtoto mdogo ukimwambia jezi ya Simba hii hapa tamani.
Hata mtoto atamani kuvaa jezi ya Simba.
Atamani. Umeelewa?
Eh.
Sasa hivi wanachoshindana wanatamani hadi yani unajua ile jezi yani ile nini bukta ya Simba hii hadi makalioni ziweke nini hizi tambi.
Tambi.
Matangazo ya tambi yawekwe.
Sawa Uchebe Yanga umemaliza bana. Nashukuru sana. Hatari sana.
Msimu yani na yule angekuwa anaamini yale mapambano ya boxing. Tungekuta kwenye jezi ya Simba.
Wale watambi.
Mimi nawaambieni. Umenielewa?
Nimekuelewa Uchebe.
Yule jamaa Simba wasipobadilika, wasiposhtukia, atawaburuza kadri anavyotaka.
Ndio. Ndio.
Na ile timu mimi naomba niseme tu ni timu ya familia ya Muhindi.
Timu ya familia ya Muhindi.
Toka Simba imeanzishwa.
Ndio.
Imeshaitoka kwenye utawala wa Wahindi.
Hapana.
Imeshaitoka.
Hapana. Azim Dewji, Mo Dewji, familia ya kina Dewji.
Anakuja Fatma Dewji.
Uchebe Yanga.
Anakuja nani?
Fatma Dewji.
Haitoki ngo. Haitoki ngo.
Timu ya Wahindi ile.
Ile timu ya Wahindi. Hapo unakaa unasema mimi Simba, mimi Simba.
Uchebe Yanga.
Katafute duniani. Muhindi alipowekeza kwenye mpira. Na mafanikio
Kwamba hakuna mafanikio anapowekeza Muhindi.
Leo hii hata wanasema Mangungu hawajui.
Ndio.
Anatafuta furaha.
Ndio.
Ila Mangungu. Furaha hii ya watu wa Simba.
Ndio.
Ila leo wanamuona kama mjinga mpumbavu na wazimu.
Ndio.
Ila yule mzee akiondoka Simba watakuja kulia sana.
Ndio.
Kama Gaddafi alivyotoka wapi Libya?
Libya.
Wakati akiwa madarakani walimuona
Walimuona hafai.
Alipotoka na akamuua.
Wakamuua wakapotea. Wanalia.
Wanatamani msimu wa Gaddafi
Ndio.
Msimu wa nani?
Wa Mangungu.
Wana Simba wanatamani msimu wa Mangungu ndio uongozi Simba. Mimi naambieni.
Maneno kuntu sana hayo Uchebe Yanga.
Mimi nakwambia.
Ndio.
Mimi naongea leo.
Ndio Uchebe.
Ipo siku utakuja kuniambia kwamba kweli Simba wanatamani msimu wa Mangungu uje uongozi Simba.
Ndio Uchebe.
Hawana namna.
Watanzania wanakusikia.
Mimi naambieni.
Ndio.
Sio naigiza. Ila naambieni ukweli.
Ndio.
Simba Simba hawajitambui. Umenielewa?
Sawa Uchebe Yanga.
Hawajitambui ni wale ambao tunajaribu kukaa nao na kushare mawazo.
Sawa Uchebe Yanga.